أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo tuko kwenye Madrasatul Furqan ambayo kwamba iko Mtwapa. Madrasa hii ni madrasa ya taalim pamoja na tahfidh. Nimekuja mimi leo kuja kumzuru ustadhi wetu, shekhe wetu ambaye kwamba ndiye msimamizi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema pia ndiye mudir wa madrasa kama hii na kiongozi mwenye kuwasimamia na kuwasomesha watoto kama hao. Mimi nimekuja hapa baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yetu Penda Kheri aliyoko Canada. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake. Nimepata amana kutoka kwake, amana ya shilingi 13,000, na kunambia kwamba Sheikh, amana kama hii popote unapoona panapostahiki basi utaifikisha. Mimi nimekuja hapa baada ya kujua ya kwamba kuna watoto mayatima wanaosoma madrasa kama hii, na mayatima hao hawana kuwalipia kwenye kulipa fees ya madrasa. Basi nimekuja kumzuru ustadhi pamoja na kumpatia amana hii ya shilingi 13,000 ikiwa itakuwa ni fizi ya mayatima wale walioko katika madrasa kama hii. Bila kurefusha maneno, namuomba ustadhi apokee amana kama hii, na naomba tuhesabu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hii ni amana ambayo kwamba namkabidhi ustadhi wetu, ni amana ya mayatima. Kwa hiyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana na Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako. Amana yako nimeona ya kwamba tufikishe kwenye madrasa kama hii, kwa kuwa pana mayatima na hawana uwezo wa kulipa fees ya madrasa. Na ustadhi hapa naye mwanadamu na changamoto ni nyingi, angastahamili, lakini ni sisi kufikiria ya kwamba lazima tumuunge mkono yeye na mfano wake kama yeye. Hapa namkaribisha ustadhi aweze kuzungumza yale ambayo kwamba yuko nayo. Falyatafadhal mashkuran majura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala nashkurullah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutupatia wageni. Alhamdulillah, wametoka mbali, wamepita sehemu mbalimbali mpaka kufika hapa. Huu ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuletea wageni kama hawa. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah. So tunasemaje alhamdulillah? Alhamdulillah. Tumeshukuru sana. Pia nimeshukuru kupata amana hii. Amana hii ni kama ya ustadhi fizi, wale watoto ambao hawalipi mayatima, ya kuweza kusaidika. Mimi nimeshukuru sana kwa sababu hata ambao si mayatima pia wana changamoto kulipa fizi katika madrasa. Skuli hawana shida, lakini madrasa ni shida. Kwa hivyo ni kushukuru kwa huyu mfadhili ya kwamba kuweza kutupatia amana hii tumepata kwa ndugu zetu kwa kupitia ndugu yetu Sheikh Obo. Tumshukuru sana. Ingine ni kwamba sisi tuko kwenye nyumba yenyewe tunakodisha. Hatujapata, tamani tupate mahali pa kuweza kuwa kukimiliki madrasa mustakili, iwe na jengo lake kama madrasa. Lakini kwa sababu ya hali ndio maana tuko hapa, na kwa hii kazi, kwa kuwa hatutaki kuiacha kazi ya dawa, tuendelee. Kwa hivyo tupo hapa, lakini changamoto ni nyingi ambazo ziko, mambo ya fees unaona, mambo ya jengo, Na hata sisi wenyewe hatuna ufadhili, ni hizo fees unaziona, hatuna mfadhili aina yote aliyosimama kusaidia kama sisi. Kwa hivyo mfadhili wewe ambao umekuja kufadhili leo, nataka ufikirie sana na sisi utufikirie, na sio hiyo mara moja tu. Afdalul a'mal adwamuha wa in qalla. Mtume anasema ubora wa amali ni ile kuendelea, hata kama ni kile chache, lakini ni kuendelea kuona pale mahali panapostahiki kuweza kufanya kuendelea. Na sisi hatuna la kumwambia huyu bwana huyu, nasema man ata ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajiduhu fad'u lahu, mwenye kuwafanyia wema basi mlipeni, na kama hamuna la kumlipa ni kumwombea Mungu.
Fadhil.
Basi sisi tutakuombea Mungu, Allah akujalie haya yote uliyofanya bimizani hasanatik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah, ni shukrani kutoka kwa ustadhi. Amana hii alionitumia kwa namna nilivyoipokea mimi kutokamana na jina na kwenye kuzungumza naye ni mwanamke. Allahumma, naye labda yeye amepawa na watu wengine kwenye kuifikisha, lakini kwa nyote Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.